Hi guys, habari yenu mzuri sana. Jomeshinda fine, thank you very fine. Baba County here and welcome kwa Baba County TV. Tuko kwa boma yetu. Hii ni baada ya mazishi. Wanasemanga baada ya mazishi, sasa ndio mazishi yenyewe. Hii boma juzi watu walikuwa wamejaa hapa. Watu walikuwa wamejaa. Sasa hakuna mtu. Mwenye amebaki ni ule mama wetu ule mwingine. So ndio nimetoka Nairobi, nimeamua kuja kuona makaburi zetu kama kawaida. Lazima unajua kuja hapa lazima uone father alizikwa hapa. Anaitwa Magenge. Huku tuko na majina bana, kuna Magenge, hii boma inaitwa Magenge, alafu kuna Mahaga. Huku ni Magenge, huku pale ni Mahaga. Huko ni Mahaga, hapa ni Magenge. Alafu huko ni Kokinda. Yaani huko majina za huku ni kali kushinda hata jina za wakadinali. Kokinda, Magenge, Mahaga. Hizi ndio majina za huku. Sasa hapa ndio maketas walikuwa. Wale watu wa catering walikuwa wanapika hapa. Hapa juzi ilikuwa imejaa watu. After mazishi kila mtu amepotea. But it's common kwa ule ni Okelo. Okelo ametulia pale. Kuna jamaa amekaa hapo. Okelo anakuanga na shida ya masikio. Sasa hata ukimsengenya hawezi sikia. Sasa hapa ndo watu wa cookers, wanaitwa nini? Si cookers. Kata walikuwa wanatupikia hapa, walikuwa wameweka hapa tent. Kuna tangi tulikuwa tumekomboa ilikuwa hapa. Sasa iko miti ilishakatwa. Hii ni kaburi. Kaburi ya mama yetu mwingine anaitwa Mama Onyango, Mama Omondi. Yaani huku vitu zimechange bana. Vitu zimechange. Lego wako ule mwenye niliwaambia alikuanga mbaya kitambo, mwenye alijaribu kuniua mara kama nne, but sasa sisi ni marafiki, hata tulikuwa tunapiga naye story. Nilikuwa namuuliza nikuletee nini, sukari, salad, nini. So tulikuwa tuna discuss. La amefurahi sana. So hii ni wameanza kupanda mamiti hapa. Hii ni miti inapandwa. Makumbusho. Sasa acha tuonyeshe hii pia. Sasa tuonyeshe kaburi ya brother yetu. Anaitwa Gabi. Hapa ndio ndugu yetu amelala. Ukiangalia hii sasa imekauka. Hii ni baada ya makumbusho. Hii ni mti iliyoko hapa na anaitwa Brian. Niseme tu anaita Gabi Father. Brian ni first son ya brother yetu mkubwa. Anaitwa Okoth. Sasa hapa ndo tulilaza brother wetu Gabriel. Sisi hatuna ile pesa ya ku cement. But tunaweka zisi miti hapa. African culture inakuanga hivi. So itaenda hivi mpaka ipungue, mpaka ipungue. So the moment imevura hivi inaonyesha, ikivura hivi inaonyesha sanduku bado iko intact. Ikianza kuzama inamaanisha sanduku imeanza kutoboka, imeoza, nini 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 nini. Ule ni Onyango. Ule wa pikipiki. Pia ako na mazishi leo. No, ako na mazishi Saturday. So ule ni namuita father huyu mwenye anaendesha pikipiki. So kuna baba yake kwetu sasa ni kuka yetu alipotea 1960. Wamekuwa wakimtafuta hawajaimpata. So hii Saturday wana plan kumfanya mazishi yake, ni kama waseme tu ni kama alishakufanga. Ni msee alipotea 1960 mpaka wa leo hajaipatikana. Sasa ndio unaona hiyo pikipiki inaendeshwa, ako busy anatafuta venye shughuli zitafanyika. Anaitwa baba yetu Onyango na Owino. Sasa hapa ndio iko. Yaani huku ndio life. Alafu uzuri na ushago, ukinyamaza kidogo unasikia sauti ya wanyama wakilialia. Wanyama like chi, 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 chi. Like the sound birds, bird sound. I think inafaa sasa nianze kusoma English. Nianze kusoma English, nianze kuongea English bana, so that you people can understand even if it's a broken English, but I think sasa itabidi nimeanza kuongea English ndio tuelewane zaidi. Haya, kaburi ya mamangu naye nimemisingi. Mtu akikuja hapa hawezi jua. So kaburi ya mamangu ni hapa, hapa somewhere here.
Hapa ndio kaburi ya madhe iko, but soon nitakuja kuicement hapo. Mamangu alikuwa mtu mzuri, mamangu alikuwa mtu wa watu. Mamangu alikuwa lady of the people. Sasa kitu imebaki hapa yenye imestand tu ni choo. Choo yenye tuliweka na karatasi. Hapa ni ule mlevi wetu alikuwa anaitwa Bob. Bob alikuwa amelewa hapa akakaa hapa. So hii ndio imebaki bado intact. Hizo zingine zishaanguka, watu wameenda na vitu zao. Sasa sisi ndio tumebaki na boma. Sasa ndio mazishi inaanza vizuri. Hiyo ni choo. By then nafaa nijisaidie kwa hizi choo. Naona venye ni safi. Uzuri ya ushago unasikia sauti ya douche, sikia? Yaani huku inakuwa tu the peaceful place. Sasa huyu ni wameanza kulima hapa because msimu wa mvua imeanza, so watu wameanza pia kulima lima. Hii ni cassava. Hapa cassava inatoka cassava mingi sana. And let me tell you something about mimi nimefundishwa to forgive most of the time. Forgiveness is everything. Forgiveness is everything. And huyu mama mwenye nakwambia amebaki alitufanyanga mabaya. Acha nijifiche hapa kidogo. Alitufanyanga mabaya, lakini mimi nilimsamea kila kitu. Mpaka siku hizi tunapiga naye story. Jiko sometimes you have to forgive. Mamangu alikuwa ni mtu mzuri and pia lazima pia mimi nikuwe mtu mzuri. Mimi si mtu wa hasira. So guys, acha niende kidogo ni cut nijisaidie hapa alafu nirudi. Lazima niachilie hapa baraka bana. Siwezi toka Nairobi na niache choo hivi. I have to bless it. So acha nifunge hapa kwangu. Acha nifunge hii inaitwa choo. Guys, tuko day 2 ya matanga na tuko na wapishi wetu hata wajalala. Hawa walalangi.
Power. Comrade.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Ni kupika kupika.
Ni kupiga tu pesi tu.
Congratulations. Tuko na jamaa ugali hapa. Utalala lini? Unasema wewe hakuna kulala.
Ah, hakuna kulala.
Ni ku make sure kazi imeenda vizuri.
Lazima.
Asante sana. Kipo ini mabel. Muogo.
Hai ni nini? Mahindi tu.
Mahindi.
Eh.
Oh. Alafu sasa tuko na moshi.
Wagwan. Aje.
Hakuna kulala.
Ah, tujalala bro. Eh.
Tangu jana mpaka sasa ni kupika tu.
Kupika, kuosha mavyombo.
Mnafanya kazi mzuri sana.
Eh.
Congratulations.
Wow.
Hapa tuko na matumbo fry. Mtu wa matumbo. Usingizi?
Hakuna.
Mpaka kazi ishe. Jina?
Caroline Oduor.
Ero kamano kwa mkonyo dansa mwenyewe jamaa chapata, hakuna kulala.
Bwana, wan chapat watedi lony mamalo ma.
Chapat mamit.
Itede rang'iny mamalo. Yani ong'ala manyime.
Nasikia wanasema huyu akiwa na harusi yake atakuwa anajipea break anaenda anajipikia chapat.
Kendo mako ok oyuma. Chapat idwa moted gi ndimu, idwa moted gang'o, idwa moted go poi. Chapat watedo nyaka gobudho.
Boy tango.
Poi en oh.
Pai pai popo.
Lokna ugino go dholuo.
Boy ni popo.
Oh, popo, popo, eh.
Oh.
Tunapika chapati mpaka na umuogo. Ile umuogo mokunyi ndalo ile ya kuchwaka. Mago duto watedo go chapati.
Ya kuchwaka.
Ile umuogo kaneg. Kuna ile ya kuua mtu ile na kuna ingine ile mtu nakula.
Kwani wapokene mtandao wanasema nyonyo. Hiyo link chomaki wacheki gimoro.
Sasa hii yote tunafanya blending, tunapika nayo chapati.
Kuna msaidizi hapa pia, usingizi na mmaliza, lakini anapambana.
Huyo pia.
Kendo sia kisasa.
Utalala lini?
Kesho.
Sisi hakuna
Congratulations, utapata tu usingizi.
Hii inaitwa mashuksha.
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 Oh.
Eh.
Sasa tuko na chicken department.
Kuku nyaluo, kuku kienyeji.
Kuku.
Yani gweno.
Hii ni gweno.
Yaani gwenos inapikwa kwa hali ya juu.
Gweno kienyeji. Naona mshapika mpaka zile ziko tayari.
Tayari kabisa.
Hiyo ni pilau.
Hiyo ni pilau. Tuko na nyama.
Nyama.
Alia inaitwa alia.
Alia. Oh, alia sufuria mbili.
Tamu kabisa. Alia sufuria mbili.
Iluongo ni tol cooking. Yani motol bo cook.
Doll cooking. Doll cooking.
Tol cooking.
Alafu tuko na sasa nyanya department.
Nyanya department.
Muosho moja.
Mano ng'ato matindo pidho dhok ahinya yo koi.
Huyu sasa anaosha manyanya.
Manager bende wan go ka. Tuko na manager.
Oh, manager.
Mwenye kazi aseme kitu.
Manager, ambia watu kitu.
Eh?
Wanakupata wapi?
Tuko Ndenga.
Ndenga.
Eh.
Naitwa Okanga Junior.
Okanga Junior.
Yeah.
07 ka watu jijua watu wanataka kukubook.
13 433 359.
Ukwala, Alego yote mnafika.
Kabisa.